Ndugu Mtanzania, miliki kiwanja kwa bei nafuu. Viwanja vipo wilaya ya Kigamboni, karibu na ofisi ya kata Vijibweni, mtaa wa Kibeni. Square mita moja mraba ni shilingi 60,000 tu. Wahi sasa, viwanja vipo 10 tu. Unaweza kutupigia simu namba 0773795215.
Habari ndugu zangu wa Tanzania, kwa jina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Nimekaa tena mbele yenu na lengo la kukaa mbele yenu ni kuweza kuelimisha wale wenzangu ambao wamekuwa wakinidhania tofauti, ila mantiki yangu na watakuja kunielewa baadaye. Niseme mantiki yangu watakuja kuielewa baadaye, kwa sababu kwa sasa hivi hawawezi kuelewa, kwa sababu wamejazwa sumu, wamejazwa uongo, wamejazwa chuki. Hakuna mtu ambaye ana mkataba. Mimi mkataba ninao humu wote, mkataba upo humu na umejaa na kipengele baina ya kipengele, na mimi nimewafuata wanasheria wanaojua nini maana ya mikataba. Sawa? Nimewafuata wanasheria ambao wanaojua nini maana ya mikataba. Nimezungumza hivi kwa sababu tumeona jana Profesa Saad naye ameweza kuzungumza juzi, tuseme ameweza kuzungumza na akafafanua uhalisia. Na si ni kuashibisha tu, si kila mwanasheria ni mwanasheria wa kuja kwenye mikataba. Wengine ni wanasheria wa kutatua mambo ya kifamilia. Na tukiangalia hatua dharau au wanasheria walienda kufungua kesi kule Mbeya, kesi ambayo tayari imeshatupiliwa mbali. Kwanza hii ni furaha yangu, kesi yenyewe niliwaambia hiyo kesi haitofua dafu kwa sababu ni kesi ambayo haina mantiki yoyote. Kwa mtu mwenye akili timamu niseme kwamba hawezi kwenda kufungua kesi kama ile. Ushanifahamu? Sina maana kwa nyinyi hamna akili timamu. Sijathibitisha kama hamna akili timamu. Kwa hiyo nikiwa na maana kuu moja kwamba mtu mwenye kujielewa kwa 100% anakwenda kufungua jambo ambalo amepewa fursa, hivi kweli linaingia akilini? Hata Tundu Lissu mwenyewe alikataa, alisema siafiki swala la kwenda kufungua kesi. Tundu Lissu mwenyewe hii kauli alishawahi kuitamka kwamba haafiki swala la kwenda kufungua nini kesi. Ushanifahamu? Tundu Lissu kwa sababu anachokifanya anakifahamu ni nini, ndio maana akasema hayo maneno, kwa sababu Tundu Lissu anakwenda mbele anarudi nyuma. Tundu Lissu anachotafuta sasa hivi, huyu mzee wangu anatafuta publicity. Anapoingia kwenye uchaguzi mwaka 2024 asikose ubunge, arudi tena kwenye kiti chake. Ndicho nilichomuelewa Tundu Lissu na nimemuelewa vizuri sana, na nimwambie tu afanye siasa, afanye kazi yake nzuri, lakini asifanye kazi ya kuweza kutukana viongozi, kwa sababu Tundu Lissu mimi ninachomlalamikia ni kitu kimoja tu, kwamba kwanza nimpongeze tu rais kwa kuwaruhusu watu kuzungumza, lakini ninachomlalamikia mimi ni kitu kimoja, swala la kumbeza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kitu ambacho mimi sikitaki. Ndio kitu ambacho mimi napingana na Tundu Lissu kila kukicha, kitendo cha kumbeza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu gani ndugu zanguni? Rais ni mamlaka. Heshima ya rais hata Tundu Lissu haifikii. Ni namna gani? Kwa sababu namna gani rais anavyoheshimika? Rais anaheshimika kupita kiasi kuliko anavyoheshimika Tundu Lissu. Na mfano mdogo tu kuja kwa kwenye heshima. Angalia mikutano ya sasa hivi ya Chadema. Uhalisia watu hakuna. Hakuna watu. Huo ndio uhalisia. Watu hakuna. Kwa hiyo nikiwa nazungumza kwa sababu gani? Tundu Lissu aendelee kufanya, lakini asipotoshe watu. Maana watu wamekuwa wewe unavamia viongozi wakubwa. Mkubwa ni Mungu tu. Labda niwaambie tu ukweli kwa sababu tunaamini imani. Mkubwa ni Mungu tu peke yake. Au wengine Mungu kawapa tu mamlaka. Ushanifahamu? Ukubwa tunamheshimu Tundu Lissu kwa sababu ni mwanasiasa nguli. Unaona? Mimi mtu akisema akikaa anachochea mambo ambayo hayana maana, mimi sikufichiwa, sikai nyuma. Ndio nilivyo. Alafu watu wananiita mimi eti wewe chawa, chawa, chawa. Narudia tena, mimi sio chawa. Mimi sio, nawaambia ukweli, mimi sio chawa. Mimi ni Mtanzania halisi ninayependa maendeleo ya taifa langu. Na mimi wanaompiga vita Samia wote mimi naona ni wanafiki. Wanaompiga vita Samia asilimia kubwa ni wanafiki. Mimi nawaambieni ukweli. Wanaompiga vita Samia ni wanafiki. Na mimi nina imani kuna watu wenda akawa wanatumika huko karibu, sitaki kuthibitisha na sitaki kulijua na sihitaji kuwajua watu kama hao. Kwa hiyo nikija kwenye mantiki yangu ya Tundu Lissu, kile ambacho kitu ambacho alichokuwa anaendelea, afanye ziara zake, lakini asiwakashifu watu, asimkashifu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ushanifahamu eh? Kwa sababu unapomkashifu rais unanikosea mimi na Watanzania wenzangu waliokuwa nyuma. Usione umekuja kuzungumza hapa ukajua nimekurupuka tu kuja kukaa kuzungumza.
Sijakurupuka kuja kukaa kuzungumza. Sio kila mtu ana uwezo wa kukaa kwenye media na akazungumza. Sawa ndugu zangu waandishi wa habari. Sio kila mtu ana uwezo wa kukaa kwenye media akaanza kuzungumza. Ni kitu ambacho hakipo. Ukiona mtu anazungumza unapaswa ujiulize kwa nini anazungumza. Nazungumza kwa niaba ya Watanzania. Nazungumza baada ya kuona watu wanapotosha. Wamepotosha, tunashukuru Mungu sasa hivi sakata la bandari limenyoka, wamepiga kelele na mpaka sasa hivi wamechoka, hawana yani seme hawana ya kusema, na wananchi ambao mmelishwa matango pori ndugu zanguni. Mimi mwenyewe mwanzo nililisha matango pori hao kina Tundu Lissu. Lakini nikaingia kwenye tafiti zangu nikafuatilia. Bahati nzuri nimekuwa na bahati ya kuwa na jamii kubwa na watu wa kila aina ya watu. Niko nao karibu, kwa maana nikajaribu kuwafata, nikawaomba mawazo, nikawafata wasomi wa ndani na wa nje ambao tunakutana kwenye mambo yetu ya kikazi, kwa sababu mimi kwenye kitaaluma ni mwandishi. Kwa hiyo nikajaribu kuuliza mataifa ya baadhi ya watu ambao tuko kwenye magrupu ya mataifa mbalimbali, tunajaribu kuuliza hivi utaratibu ukiwa hivi, hatukuwa tutoe mkataba hapana, ilikuwa tunajaribu kuuliza, wakatushibisha. Tena tulikuwa sio waandishi, tulikuwa waandishi wengi na wananchi pia, tukaanza kushibishwa, ukweli ni huu, ni huu, ni huu na huu, kweli tukaridhika. Ndio maana nikajitokeza kuja kuwapinga kina Tundu Lissu ili mnielewe sasa. Na nikija kwenye hoja yangu ya msingi sasa, kwamba kwanza ninampongeza Mheshimiwa Rais, yani mama nakupigia makofi. Nawaambia wanampigia pia makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Kwanza ni kiongozi wa aina yake. Hujibu mtu, mtu anapiga kelele lakini wewe huna habari. Yaani umetulia tu. Watu kimepanda kimeshuka, huna habari, umetulia. Kwanza hilo Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi nikupe pongezi. Pongezi kubwa sana. Kitu ambacho kingine nataka kukijazia hapa ni hichi cha nini hichi? Cha swala la kesi ya iliyokwenda kule mahakamani Mbeya. Ikumbuke wiki tatu zilizopita mimi nilizungumza kwenye channel ya Swahili ambapo tuna airtime, tumenunua airtime Swahili News. Tulizungumza uhalisia wa kesi inayoendeshwa kule. Waliopeleka kesi hawa walipaswa wajitafakari. Kwa nini nasema walipaswa wajitafakari? Walipaswa walikosea mambo makuu matatu. Mambo waliokosea makuu matatu ni yafuatayo. Kwanza, linapokuja jambo inabidi watafute wataalamu. Kwanza namwambia huyu kijana mwenzangu Alphonse Lusako, linapokuja jambo kwanza wanatafutwa wataalamu, mabingwa wabobezi wa mikataba. Sio ndugu yangu, sio kama namdharau Mwabukusi, hapana, simdharau. Haikuwa na maana kwa Mwabukusi peke yake anatosha, hapana. Mwabukusi sio kama namdharau, hapana. Mwabukusi sijamdharau, wana wale wanaosema ni mwadharau watu wa aina yoyote, kwanza ni wakanushe. Mimi sijawadharau, isipokuwa nimewapa mawazo nini cha kufanya na nini hiki sio cha kufanya. Kwa sababu kikawaida wewe umekwenda kulalamikia jambo, mwenye jambo kakwambia, yule aliyopokea jambo mwenyewe, basi kama unaona kuna madhaifu kwenye hili jambo, basi hakuna tatizo la msingi, tufanyaje? Tuliweke sawa. Aya, wewe ni kitu gani leo kilichokupeleka mpaka ukaenda ukashtaki kule? Ni kitu gani? Ndio kitu ambacho mimi kinanishangaza. Mimi ningejua kitu ambacho kimekupeleka kule kwenda kukizungumzia, labda kingekuwa tofauti na hichi ambacho ulichopewa nafasi hapo, sawa. Lakini umepewa fursa kwamba kama una maoni yako yalete, kama una kitu fulani kilete, tuweze kukitengeneza kiweze kuwa kitu kimoja. Sawa. Nyinyi mkaona maamuzi mliochukua nyinyi ndio bora zaidi ya kwenda mahakamani. Angalia kilichotokea mahakamani. Mahakama imetenda haki, hiyo ndo haki. Mahakama imeona msingi na haki, na wameona kabisa kuna tija kubwa iga. Ushanifahamu eh? Kama bora ile iga lipite Tanzania, taifa lipate maendeleo. Haya, nyinyi sasa mnaenda kufanya nini? Niliwaambia Watanzania mnaochangisha fedha zenu, niliwaambia mwanzo kabisa, msipoteze pesa zenu, bora kawapeni watoto wenu. Wapeni pesa watoto wenu, wapelekeni mashuleni au watafutieni biashara au wawekeni kwenye akaunti yao, kwa sababu unapomsomesha mtoto hakikisha unamwekea akiba ya kesho, ili tuepukane kuilaumu serikali. Maki tumekuwa tukiilaumu serikali, ajira hakuna, ajira hakuna, ajira hakuna, ajira hakuna. Kwani wote tulikuwa tunasoma kwa lengo tuje tuajiriwe serikalini? Hapana. Lengo la kusoma ni kuikuza taifa. Unaweza nikaenda kufanya kazi nje, Ushanifahamu? Tunasoma kwa malengo. Hatusomi kwa lengo kuu kusema kwamba tunasoma ili serikali itupe ajira. Hapana. Hawa itatuajiri wote wa serikali, hawa nani watakaohudumiwa na ni wapi? Kwa hiyo tuendeni taratibu. Wananchi nawaomba. Hawa jamaa wasema wote tutakata rufaa, tutafanya nini? Msitoa fedha zenu na waombeni tafadhalini. Msije mkatoa fedha zenu, mkazitoa, mkazipeleka huko. Mnapoteza muda wenu kwa sababu hawa ndio maadui zenu kama hamjui. Msihukumu jambo kabla halijafanyika. Hebu acheni lifanyike, tuone maendeleo yake. Sasa pale ndio tukiona kuna utofauti ndio mtazungumza. Mshanifahamu? Hivi mnamhukumu mtu kabla hajafanya kosa? Hivi ni akili kweli hii? Unamhukumu mtu kabla hujaona madhaifu yake kwa kuambia mtu yule ni mbaya, alisema 1 2 3 4 5. Hivi ni kweli akili hii jamani? Mimi nawashauri kama kuna wanasheria wengine wanafikra kuungana kwenda kukata sijui rufaa kufanya kitu gani, kama kuna utaratibu wa kukata rufaa sijui upo, kama haupo ni bora, ila niwaambie tu kwamba Watanzania ninawaomba, acheni kuunga mkono hawa watu wanaoshadidia kwenda kufungua kesi ya bandari. Kila Mwabukusi wasiunge mkono, wasiunge mkono kabisa. Yaani msiwaunge mkono. Na nikwambie ndugu yangu Mwabukusi, mimi sina ugomvi na wewe. Mimi nina ugomvi na mawazo yako. Sina ugomvi na wewe. Mawazo yako, mimi na yeye hatuna ugomvi, niseme mimi na yeye hatuna ugomvi. Ila mawazo yetu, baina mawazo yako na mawazo yangu mimi ni mambo mawili tofauti. Alafu unapokuwa mwanasheria, jiondoe kuwa mwanachama wa chama. Mwanasheria na mwanahabari lao ni hili moja. Mwanasheria inabidi asimame kwenye misingi ya haki, azungumzie haki. Kwa nini nimezungumza hivi? Nimezungumza hivi kwa sababu wewe ni mwanaharakati, lakini tunakufahamu ulikuwa chama fulani. Lengo la kuwa chama fulani ni nini? Ulikuwa chama fulani, alichoondoka kuna mzee mmoja hivi. Sio silaha, hapana. Ulikuwa chama cha Mbatia. Ulikuwa huko. Na bado mihemko ya chama ya upinzani bado uko kwenye damu yako. Ushanifahamu? Na umedhihirisha hili baada ya Chadema kukualika. Unajua, ndio maana nikazungumza, tunapofanya hizi siasa, kama ni wanasiasa, sheria za kisiasa, kama mmeenda kwenye usiasa, tuitambue nini maana ya siasa kwanza. Wengi wetu tunavamia vitu ambavyo hatuna uwezo navyo, hatuna ufahamu navyo. Mimi naipongeza kwanza mahakama ya Mbeya kwa uamuzi mzuri, kwa uamuzi wenye tija na faida kubwa kwa Watanzania. Ndivyo mahakama zinavyo na mawakili wa serikali, ndivyo unavyopaswa kufanya kazi kwa ajili ya kuweza kuiletea nuru nchi yetu ya Tanzania. Na msione hao wanaopinga kama ni wenzetu jamani. Hao wengine sio wenzetu, hao wanatumika. Sijui sasa wanatumika na nani, mimi kiniuliza sijui. Ila hisia zangu zinanituma kwa wanatumika. Kwa sababu gani? Haiwezekani jambo lenye faida kwako wewe alafu uje ulipinge. Hujui mwanzo ukoje, kati papoje, mwisho papoje. Yaani huu ndio uhalisia. Alafu na nyinyi mnaotukana, maana kuna watu mahodari kweli wa kutuma comment za matusi. Kabla hujanitukana mimi unapaswa ujitafakari wewe. Je, nimemtukana yeye na mimi nani afadhali? Hichi ndicho ninachowaambia tu. Yaani hichi inabidi mkitafakari mwenyewe. Kabla hujatukana, tusi lako mwisho wa siku unaweza ukakuta umejitukana we mwenyewe, sio umenitukana mimi. Kwa sababu unapotukana hautukani mimi. Haunitukani mimi. Waswahili wana msemo wanasema, tusi sio tusi, ila aliyotusiwa tusi amezua tusi. Mimi kwangu nitukani. Kwa mimi ninachowaambia nyinyi ndugu zanguni, acheni miemko, tumuunge rais. Na mimi nalipongeza jambo hili la Mbeya kufutwa kwa hii kesi. Mimi napiga makofi, nimefurahi sana kwa sababu nakwambia ushindi unapokuja kushangilia sio dhambi. Mimi nashangilia, naipongeza mahakama, nawapongeza wana mawakili ambao waliweza kusimama na wake na Mwabukusi, nawapongeza wanasheria wa serikali wote waliosimama kwenye jambo hili. Tanzania inakuja kupata faida kubwa. Msiseme kwa sababu eti mimi ni Mzanzibari, mimi si kwa sababu hivi na hivi. Kwanza niwakomeshe wale ambao wanaosema mimi nimetumwa na Musiba. Sitaki mazoea kumtaja Musiba kwenye mdomo wangu, tafadhalini. Sitaki. Hanijui wala simjui. Siko hapa kwa ajili ya kumtukana binadamu wa aina yoyote.
Siko kwa ajili ya kumvunjia heshima mtu wa aina yoyote. Hapa mimi nabishana na watu, tunabishana fikra by fikra ndo zinabishana. Mimi sinaga kinyongo kwenye moyo wangu, ndio maana watu wote wanaonijua wananifahamu mimi ni nani. Kwa hiyo sitaki nifananishe na binadamu wa aina yoyote. Mimi nawaambia ukweli, sitaki kufananishwa na mtu wa aina yoyote. Na kwa kumalizia niseme kwamba nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi nimpe moyo kwamba mama, endelea kufanya kazi, Watanzania wako nyuma na wewe. Na tunakutana na watu wengi juzi kati hivi, nikitolea mfano, nilikuwa nimesafiri kidogo, nimerudi jana tu. Kipindi kwa safari naambiwa kuna mtu alinisimamisha, simjui. Kaka, habari yako? Safi. Kwanza akanipa mkono, akasema asante, kwa sababu unajua uweze kukurupuka haraka haraka kutoa mikono kumpa mtu ambaye humjui. Lakini baadaye nikapiga zangu bismillahi, nikampa mkono wangu. Kumpa, akaniambia kaka, hongera sana. Nikamwambia nashukuru. Kwa lipi? Kwanza akazungumza, mimi ni moja ya wale watu ambao nilikuwa na support ile kesi ilikuwa inaendelea Mbeya, nilikuwa natuma pesa. Ila kuna siku moja niliona clip yako akasema msitume hizi pesa. Unaona watu wanajinufaisha wao. Yule mtu alikuja kukata tamaa baada ya kuona wale viongozi wameenda kusimama kwenye jukwaa la Chadema. Akanipa hongera na akaniambia mimi mmoja kati ya watu ambao nilikuwa najitahidi kutuma fedha nyingi ni mimi. Nikasema kumbe